Yo yo yo, bwana mambo vipi? Shabiki wa Baivan Supply, shabiki wa Voice ya Mtaa, usio bwana. Bwana kana ninavyokuambiaga bwana, ukiniona mimi jua kabisa umepata habari zinazo trend TikTok mpaka mtaani. Alafu sio za umbea wala sio za udaku. Ni kuhusu mastori na wasanii wetu wa Singeli bwana. Si unajua bwana. Hii hapa ni kubwa. Leo nipo na nani? Stizo Msela na Mapenzi. Najua ile zinajieleza kodi nini nini. Sasa mastori yako mengi bwana. Story ya leo bwana kuhusiana show zao mbili zilizo trendi TikTok. Mtu mzima huyo hapa. Eh bwana, mambo vipi?
Kama kama mwanangu.
Sana usio?
Ile ile baba.
Tupe intro kidogo maana kujitambulisha jina watu wanataka elewa, sikia intro kidogo.
Msela na Mapenzi.
Msela na Mapenzi.
Najitahidi kumnendepesha shetani huku kiti na konda. Eti mwenzangu hawasi naomba turudiane.
Ai,
Yeah.
Ah bwana mkali huyo hapo. Bwana pembeni yangu pia kuna mkali mwingine yani akodi kali nini Msela na Mapenzi kala fulani hivi. Ngoja nipige naye mastori nijue naye nani. Mambo vipi mwanangu?
Kama kawa mtu mzima.
Sana usio?
Ile.
Jitambulishe bwana.
Wa, mimi wananijua kama Dante Tozi.
Hii kumbe ndo wewe.
Tacheda.
Oh, unamjua wewe mkali wa Totos, Dante Tozi, unamjua au sio bwana? Sasa naye yupo hapa. Kapiga Msela na Mapenzi. Bwana, Msela na Mapenzi yupo na yani wewe kama nani ndani ya Msela na Mapenzi?
Da mwanangu. Huku sisi tunatoa support tu mwanangu.
Unatoa support tu.
Mwana kama wana wengine, maana hadi wewe mwanetu.
Au sio?
Unajua eh.
Kwa hiyo ile tuna support.
Ya mwanangu, Msela na Mapenzi hizi hapa mwanangu 25 kiuni, 35 proper.
Yeah. Au sio?
Oa, tunawaka wote kama wao tu mwanangu.
Oa kama wao Msela na Mapenzi ndo top in town, logo kali kama unavyoiona. Cameraman kwa zoom zoom kidogo logo hizo hapo wazione. Msela na Mapenzi, au sio bwana?
Msela
Na Mapenzi. Alafu kama unavyoona picha unazoziona hapo zinazopita 25,000 nini 25,000?
25,000 t-shirt kama hii hapa nilovaa mimi Kiuni, Prova 35,000 agwa.
Prova. Kwa mtu akitaka muone nani?
Hapa mwanangu ukiniona mimi, ukimuona Stizo, mimi account yangu natumika kama manager Dante Tozi, Utanifuata pale, ukimfuata Stizo pia umezipata.
Yeah.
Oa, kutupata easy.
Oa baridi mwanangu, sasa narudi kwa mkali mwenyewe Stizo. Bwana, hapa katikati kuna videos mnatupiana madongo kwanza status na mavideo yana trend sana TikTok kuhusu show ya wewe na Donbreezy huko mjini Ruangwa. Inaonekana wewe ulimkimbia Donbreezy.
Nani?
Donbreezy.
Nimemkimbia?
Ruangwa. Kuna show ya trend ambayo kwenye PA sijui ikaje, yani si umeziona mwenyewe, hujaziona mpaka mwenyewe ukaweka status.
Nimeziona zile.
Yana ukweli vipi yani?
Show ilikuwa nani ile?
Show Ruangwa kwa umekutana. Kumbi tofauti.
Hiyo ndio yes. Yes.
Nimekuja kwaje? Mbona semekana umekimbia?
Maneno ya walala hoi ile.
Lakini kwenye show tunaona kwenye PA yako wewe umepokelewa na watu mtiti ya mchana, sasa inaonekana umekimbia. Yaani imekwaje kwaje ile?
Sasa ukifuatilia zile PA nilizokuwa na post mimi kwenye akaunti zangu, alafu ndo mtu aje kuambia eti Stizo anakimbia. Yaani Stizo anamkimbia nani? Huu.
Nani?
Nani? He, jamani.
Kwa nini unaniambia hujamkimbia?
Sijui nijibu nini maskini ya Mungu. Unajua kwamba tag ilikuwa hivi kwamba walianza kusema hivyo, lakini ili niwaeleweshe mashabiki ili wajue kwamba pale kilitokea nini na wao wakasema nini.
Yeah.
Cha kwanza wametengeneza kitu cha mwisho wamekifanya kuaminisha watu kiwe cha kwanza.
Ndio.
Yaani picha ndo linaisha, wao wanaambia picha watu ndo Sio elewa, ile ilikuwa hivi.
Ndio linaanza.
Mimi nimeenda kufanya show au sio? Sio tafutaji. Au sio? Ruangwa kule kusini. Kwa hiyo sikujua kama nikienda nitakutana na msanii mwenzangu, alafu tunafanya show sehemu mbili tofauti, alafu hapa na hapa, yani sehemu moja. Si unajua? Yaani baa mbili tofauti lakini mtaa zipo karibu karibu, unajua?
Zipo karibu karibu. Alafu ukija kwenye maisha ya muziki ni kama mnakaa kama Msela Mapenzi na hapa mapenzi kama kuna kitu upinzani hivi.
Usiniweke mimi na yani tafuta hata mtu mwingine.
Lakini so sasa mashabiki wenyewe
Yani kuna shabiki ambao ananifundisha mimi na watoto wadogo.
naona. Tuendelee na story yetu. Eti mashabiki na watoto wadogo.
Okay, iko hivi. Mimi nafanya PA bro, mimi nafanya PA. Mimi nafanya PA nashangaa watu wanakuja na mgali wao nyuma yangu. Yaani hawataki mimi nifanye PA. Kwa sababu wanajua nikifanya PA nikisha
Kuna wimbo wa taifa.
Nikishafanya PA kinachotokea kwa mimi nafanya PA, wanakuja na mgali wao makelele manini manini, lakini end of the day mshindi anajulikana ni mshindi, tuna show kajionyesha, yeah.
Show zilijionyesha ndani kabisa.
Wengine walikuwa studio, wengine walikuwa kwenye show.
Sasa tukija katika show za Bongo Bongo hapa, mbona sikuoni katika zile show za wasanii 9 cover moja?
Sasa hiko ndo kinanifanya mimi niwapige KO kwenye show zangu, wakija kwenye show za maana. Si unanielewa? Hata mikoani
Kwa hiyo zile show sio za maana za wasanii 9.
mimi huwezi kuniona kwenye cover ya show na wasanii 9.
Sasa ndo nataka leo nijue kwa nini wewe sikuoni kabisa kwenye hizo cover ni za wasanii 9 na wewe kwa 10, 12, 13. Kwa nini uonekanagi?
Unajua nikwambie kitu kimoja? Hatuvimbi ila tunajibrand bro.
Hatuvimbi ila tunajibrandi. Msela kumbe sijavaa. Msela na mapenzi.
Na mapenzi.
Oya yuku hii nyingine mbona kala hizi?
Yeah.
Sio wanyama muonekano.
Oya.
Alafu kutupata sisi uje rahisi sana uje.
Ish, ize sana.
Easy.
Oya ngoja sasa. Kwa nini sasa mwanangu dai kuonekana mimi masala wasanii 9 cover moja?
Sasa assume kwamba sisi tunafanya, ujue wewe unapokuja unafanya kitu chako, inamaanisha kuna sehemu, kuna hatua fulani ulikuwa unatafuta jina na kuna hatua fulani lazima utafute hela sasa.
Kabisa.
Tunatoka kwenye jina, si ndio? Tunataka sasa wasanii 9.
Hela.
Bosi gani anaweza kulipa wasanii 9 hela inayotakiwa? Kama sio kupeana mambo ya nauli, kwenda nyimbo zako ovyo kuziperform tu ovyo.
Ovyo kupoteza
So unajua kwa sababu mimi yani sasa hivi natarajia kila kitu tunachokifanya kiwe hela. Umeelewa? Na ndio maana huwezi kunikuta kwenye show za cover wasanii 9.
9.
End of the day unaona kwenye show zangu nikiwa kwenye show nikija na wapiga KO.
Official kwanza cover official na show official.
Yaani ukiona sura yangu kwenye
Malaki lake au mamilioni milioni hapo.
laki tumepita kaka. Na ndio maana huwezi kuniona kwenye cover za show wasanii 9.
Toba. Za wasanii 9. Kwa sababu kwenye malaki tumepita. Sasa hii hapa inaua mziki wa Singeli kinamna ile au ina support kuweka kwenye cover moja wasanii mtiti? Inaua au ina support?
Bana, hii hapa chukua kabisa hii.
Ndio.
Yaani hii ya point ya muhimu for me yani.
Yeah.
Au sio? Kuna wasanii baadhi hizo show zao za kwenye mabirthday sijui wasanii 9 hizo. Au sio? Kwao zinawapa faida. Kuna wasanii baadhi zile show zinawapa faida. Zinawapa faida kwa ajili gani? Kwa sababu wanarekodiwa na watu baadhi, si ndio? Wanapostiwa kwa hizo, anaweza show yako ikaenda, ukafahamika, ukawa trend, au sio? Na kuna wengine pia zinawapa hasara.
Msizo kakataa masuala ya show kurekodiwa kwa upande wake, anasema inaua mziki wa Singeli kutokana na anaweza kawa una perform nyimbo ambayo hujatarajia kuiachia kwa mizuka mashabiki zako, una perform ile ngoma washangae na watu wanapandisha inaenda, dakika za mwisho huja kuachia ngoma inakuwa haina nguvu kwa sababu watu washaipokea ile show live. Inakopo mzuka wa show live na mzuka official audio inakuwa tofauti ujue. Sasa unaonaje kwa hizi supporter za Singeli mtu kurekodi show live na kuzipandisha kuzitrendisha kabla official audio hazijatoka?
Sasa ile take point sawa? Nazipa 50% tu 50. Kuna hasara 50, kuna faida 50.
Faida 50.
Lakini nakuja kwangu mimi hakuna faida, kuna hasara. Na ndio maana unioni.
Bwana STIZO sijai kuona show yake live. Kitambo sana, na hiyo show live ulizoziona mimi za kitambo ni vibe fulani hivi za studio, sio zile official sijui za salute. Kwa hiyo kwa hiyo unaona kwa hiyo ndio ina hasara tu.
Yaani unajua nini? Mimi nataka nitrendishe nyimbo, sio show. Kwa sababu show haiwezi kunipa chochote bro.
Kabisa.
Ila nyimbo mimi ikitrend kama show inavyo trend.
Kama ilivyo trend turudiane.
Na ndio maana napiga KO, ndio maana napiga KO daily.
Wimbo wa taifa. Kwa nyimbo hiyo hiyo.
Hiyo hiyo daily.
Na chapa tu.
Na chapa tu. Oh, tutafanyaje?
Tacheda.
Tacheda.
Tutafanyaje?
Tacheda.
Oh, sikia hapa tacheda. Bwana, sasa hapa mimi kuna clip moja nyuma kidogo Rich Msafi alisemaga kwa wasanii wa Singeli ni washamba nini nini, lakini baada ya watu madongo madongo sana kumtupia, kuna clip nyingine nikaiona na yuko saluni ananyolewa, anazungumzia kuwa nilipo yeye Rich Msafi anasema niliposema wasanii wa Singeli washamba hukunielewa. Sasa hivi anza kusema ananielewa kutokana muziki anaoimba Marioo sasa hivi una vibe fulani hivi, si unajua ni ukija kama kisingeli singeli nini. Na mara kwanza style ile pale Marioo alienda kupigiwa kwa gudi. Si unaelewa? Sasa hivi Marioo anafanya ule mziki lakini au support kama singeli. Ukimuuliza anasema sukusi si sukusi, mziki mwingine. Wewe unaonaje anachokifanya Marioo, ule ni mziki wa singeli au na wewe unaaminia ule sio singeli?
Da. Eh bana, hapo sijui mimi niongee nini hapo ndugu yangu. Sema unajua nini? Kwa sababu na mimi inabidi niliongelee tu kwa sababu na mimi ni mmoja wapo wa wasanii wa Singeli.
Msanii wa Singeli ndio.
Au sio? Muziki unaofanya Marioo ndani yake una usingeli.
Lakini anakataa, anasema sio Singeli.
Sasa sio kila mtu atakuwa na moyo wa kuufikisha muziki wetu. Umeelewa? Kwa hiyo sisi tunachotakiwa sisi wenyewe tu ndio tupambane, tufanyaje? Tufikishe muziki wetu. Unajua hata ukimwambia mtoto mdogo Marioo zile nyimbo zake atakwambia singeli kwanza, singeli moja kwa moja.
Kabisa.
Umeelewa? Kwamba paka anafanya vile idea kaipata kupitia mziki wa singeli.
Wa Singeli. Na kwa nini sasa anakataa, anasema hii sio Singeli? Kaona nini ndani ya Singeli?
Sasa yule ndo mshamba.
Sio wasanii wa Singeli baada ya kuwakaribisha watu, alafu kumbe sio jamii yetu.
Hiyo ndio inakuwa mbaya. Lakini siku zote mtoto akinya mkono unafanyaje na mtoto?
Unaona watu.
Hawakati.
Hatukati.
Kwa sababu Marioo ukiangalia ukirudi nyuma ndio msanii wa kwanza kwa Bongo Flava pia kuipa nguvu singeli. Kama unakumbuka na kuja remix ilienda sana.
Ilienda sana, alisupport
Kwa hiyo pale alisupport ujue. Au sio? Kwa hiyo kama kazingua hapa na mimi si binadamu tu, au sio? Kateleza, lakini ule muziki anaofanya Marioo kipindi hiki ni singeli.
Singeli kabisa.
Yaani ile ni singeli bro.
Kabisa. Kwa hiyo Rich Msafi sasa yeye anajiona kama anarudi kuonekana yeye sasa aliongea sahihi, alikuwa anaonea mbali wasanii wa Singeli kwa support. Yaani mnaleta leta tu watu kwenye bongo au una kile washamba, si ndio?
Yeye alisema wasanii wa singeli wa shamba.
Lakini sasa kuja kusema kwa wasanii wa Singeli wa shamba kwenye video yake ya pili ndo kaja, maana yake ni hii.
Mjanja ni nani?
Maana sasa hivi msanii, maana nakwambia sasa hivi msanii wa Bongo Flava ukimwambia kuwa umepita kama Singeli anakataa, anaona kama unamshusha thamani, wakati Singeli zamani ndio ilikuwa bamba ujue. Hii nini ambacho unaona kama kinapoteza mziki wa Singeli ujue? Kuna kitu ujue kinapoteza sana mziki wa Singeli.
Yaani unajua ipoje?
Sasa hivi msanii tofauti na zamani, ukimwambia msanii anataka kufanya Singeli anakopa na hamu kweli, msanii wa Bongo Flava au wa nje ya Singeli. Sasa hivi msanii wa nje ya Singeli, Singeli anaona ize sana, thamani inakuwa inashuka kwenye mziki wa Singeli. Ndio narudi tena kukuuliza, hii ni nini inafanya mziki wa Singeli thamani ishuke?
Sasa sijui nijibuje hapo unielewe, au sio? Ila ipoje kama nilivyokuambia mara ya kwanza. Kila mtu ana njia yake ya kusababisha muziki wake uzidi.
Kufika.
Ehe, na kila mtu kapangiwa na Mwenyezi Mungu bana, utafika hapa, utafika hapa. Ukionesha juhudi fulani. Sasa wasanii wa Bongo Flava kwa sasa hivi sisi ndo tunawabeba ujue. Kuna kila kitu.
Hata kwenye show hawezi kuperform bila Singeli kuwepo.
Yaani unajua hiyo neno la show ni point ya zamani, lakini sasa hivi tunawabeba kwenye kila kitu, kuanzia studio bro.
Kabisa.
Sio unaelewa? Yaani kuanzia studio. Wewe sasa hivi vichwa vya wasanii wa Singeli sasa hivi ndio wamekuwa wanaandika Bongo Flava. Nakupa hiyo. Wengi wasanii wa Singeli ndio wanawaandikia mablaza wanaimba Bongo Flava.
Ushaona, unajua, unahisi au ushai kufanya wewe mwenyewe?
Usitake bangu tajia usinichokonoe na sitaji. Sawa.
Wewe ushafanya, ushamwandikia mtu
Ah bro, mimi nimetengeneza hiti kibao. Kwanza wewe mwenyewe unazo hii mimi msanii bro.
ya Bongo Flava?
Yaani mimi nafanya kila kitu ambacho sana.
Wewe ushaandikia hata sana Bongo Flava ushaandikia? Kama ipi?
Kama yule fulani.
Nani?
Si yule nani?
Ah, nani wa kwa nani?
Sasa.
Ah, ile ilienda. Yao.
Kaipata hiyo.
Oya bwana, mastori kama yanavyozidi kwenda au sio bwana? Bado kuna story moja hapa kubwa na la mwisho kuhusiana hizi namba hizi ujue 45 na 32. Hii tunaipigilia banka, ila kuna rais ujue Mbagala. Mbagala rais nani?
Hiyo nimesikia sikia sana hiyo.
Tunarudi kwenye 32 45, ila nataka nijue hii Mbagala rais nani?
Oh, hiyo nimesikia sana hiyo. Hapo nilizo sasa nini? Wanetu wote. Yaani ndio maisha kweli yani nitakanyaga mimi.
Kanya kumbe una kitu sema sasa.
Rais. Kila mtu rais.
Dantetos ni naye hapa.
Mpe
Mbagala kuna rais, hebu sema basi Mbagala rais nani?
Oa, kila mtu rais mwanangu. Hata mimi ninaweza kujiita rais kwa engo yangu, wewe ukajiita rais kwa engo yako, mwanangu akajiita rais kwa engo yake. Na huyu pia ni president.
Yeah. Akajiita rais.
Sio anajiita, ni president wa Msela na Mapenzi.
Ni president na mapenzi.
Yeah.
Basi sasa tuzo naye tumpe nani? Tuzo za Msela na Mapenzi tumpe nani sasa?
Tuzo za msela mapenzi apewe nani? Sisitizo. Hivi bro, samahani.
Za kuandika hiti Mbagala.
Sasa ngoja nikwambie, samahani bro. Mimi ukiniambia Mbagala msanii aliotoa hiti, yaani hata ukikaa mwenyewe ukikaa ukifikiria ni msanii wa Mbagala aliotoa hiti, lakini unaijua.
Au uandike hiti Mbagala? Hiti. Hiti naijua ndio.
Nashukuru Mwenyezi Mungu hiti.
Naijua.
Na yaani hiko ndio kitu ambacho nashukuru Mwenyezi Mungu. Hiti unaijua. Ndugu yangu presenter, hiti unaijua.
Nashukuru.
Sawa. Sasa hemu angalia kuanzia mziki wa Singeli unaanza.
Ndio kaka.
Mbagala nani katoa hiti? Afu ndo majibu utayapata.
Sasa mimi nataka uniambie wewe sasa, kutoka na watu kuna marais uje Mbagala, alafu wewe rais wa nini? Msela na mapenzi.
Unaweza ukanimeishia rais ni yani rais ambao wanajiita marais. Yaani ukawamesha.
Baridi basi nikikuwekea Balaa, Muntadi, Elisha, nani Doni, nikikuwekea labda na Msomali, rais nani Mbagala nawe mwenyewe ukiwemo.
Sasa hapo ndio maana Dantitozi akakujibu. Kila mtu ana urahisi kwenye engo yake.
Ana engo yake. Tu.
Sasa mimi nilikuwa nataka nijue kwamba unataka ujue rais wa wao wote au unataka ujue hapo rais nani? Yani kuna engo ipi?
Nataka ni
Munta ana urahisi wake kwenye misotozi familia ile, au sio?
Kubwa sana.
Balaa ana urahisi wake kwenye 26, au sio? Nani mwingine?
Rais wa mziki wa Mbagala anayewakilisha Mbagala mpaka sasa hivi anaitoa hiti aliyosimamisha Mbagala. Yaani Mbagala sasa hivi ana mtu mmoja tu anakuambia
Rais wa muziki sema.
Mimi sijibu sti neno, lakini ukisema kama ndo hiti ndio inasababisha mtu apewe urais.
Si ndio anavyosema?
Kama hiti ndio inasababisha mtu apewe urais, basi hakuna mtu aliyofanya hiti zaidi yangu.
Au hoja, ngoja basi bana nikuulize kitu kimoja.
Kama hiti ndio inasababisha mtu apewe urais sehemu, kama nyimbo hiti, yani hiti, si ndio?
Hujasikia ngoma?
Hakuna mtu alifanya hiti.
Wewe ndio umefanya hiti zaidi.
Labda yani ukimtoa Balaa. Balaa alifanya na kuja.
Kwa hiyo ukimtoa Balaa Mbagala hakuna mwingine zaidi yako wewe aliyofanya hiti.
Heshima yake. Wengine wanafanya nyimbo pendwa bro, kuna hiti na nyimbo pendwa, sio unaelewa?
Wewe mtu mzima wewe hapo unamchokonyoa mtu mzima mwenzangu.
Mimi si mchokozi.
Kwa hiyo bwana, kila mtu ni rais kwa engo yake.
Kwa engo yake.
Kuna rais wa misotozi, kuna rais wa msela na mapenzi.
Hata kuna watu wanajiita marais wa mapenzi.
Marais wa mapenzi yana engo mtu mzima, wewe unasema unajua mapenzi, demu wako hajaingia muziki yako.
Eti. Sawa.
Kwa hiyo kila mtu aseme kivyake bwana kaka.
Wasemaje? Ngoja kwa rudia kwanza, wasema unajiita rais wa mapenzi demu wako?
Mapenzi engo gani? Demu wako hajaingia kaka muziki, hajajaa kwenye 18.
Hapo. Kwa hiyo akiingia demu wake ataona sio rais yule.
Hajaja. Oa, mimi mwenyewe tu na ujanja wangu wote nilikutana na mtoto wa kike huyo siku hiyo nikasema sijawahi kufanya mapenzi, leo ndo kwa mara ya kwanza. Kila mtu anazidi kwa engo yake hadi.
Kabisa bwana, ngoma story mtiti mtiti mwanangu.
Noma sana.
Sasa hivi tunaona kuwa unaondoka na Msela na Mapenzi.
Yeah.
Before tuliona pale una Kijichi Icon. Kijichi Icon nayo imekaje kaje?
Bana, kama alivyokuambia sisi tuna support sana, au sio? Bana, mimi mtu wa Kijichi, mimi msanii, mimi naishi Kijichi, au sio? Kwa
Kijichi ipo Mbagala?
hapa so hapa ni Mbagala, ni Kijichi.
Ile inaitwa Mtoni Kijichi.
Umeelewa? Mtoni?
Kijichi.
Yaani Mtoni? Okay, ushanielewa. Ndio jina lake, hata ukifika pale utakuta kibango pameandikwa Mtoni Kijichi. Okay, yani ikoje?
Ngoja kwanza.
Sisi tuna support hapa.
Kwa hiyo huko Mbagala.
Mimi hapa nipo, oya, Mbagala inaanzia mimi msanii wa
Hapo Mbagala kubwa.
Wewe
Mbagala.
Mbagala.
Yaani mimi ni msanii natokea Mbagala.
msanii wa Mbagala. Ila Mtoni Kijichi. Yaani Mtoni Kijichi.
Sasa Mbagala ni kubwa.
Sasa hii Mtoni hii nini Kijichi ipo ndani ya Mbagala.
Sasa
Poa, hata wewe unaweza kuwa rais wa Mbagala au rais wa muda wote.
nani?
Wewe.
Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja bro. Nimeachia t-shirt zangu jamani.
Sawa. Oya sikiliza. Tuzo za kutoa hiti Mbagala nipi? Ushasikia nyimbo hiyo ya Munta?
Ah, yule familia, yani siti, yani sije ukategemea kama mimi nitatia dosari mwanangu.
Ndio sasa.
Siwezi kutia dosari. Yaani nitajia pumbavu mwingine lakini sio yule.
Ndio. Sasa nataka nijue sasa.
Familia ile.
Nataka nijue sasa vipi kwa mazingira matuzo anampe tuzo nyingine, tuzo ipi ambayo unaona yeye apewe? Mpe tuzo ya mwisho ambayo yeye hajaiona kwa.
Yule.
Kwanza naanza na huyu hapa na naye atakumpa tuzo nyingine. Tuzo gani ambayo oya Munta? Tuzo zote Mbagala umepewa wewe bwana. STIZO nakupa tuzo nyingine, tuzo ipi unampa?
Munta hajapewa tuzo zote mzee.
Si yeye kasema anaomba apewe tuzo zote.
Kasema zote, kasema tuzo ya nini? Ya nyimbo bora. Yeye mwenyewe kakwambia nyimbo bora, hajasema nyimbo hiti.
Mbagala nyimbo
Umeelewa?
Sawa, mpe muongeze tuzo nyingine.
Da, ndugu yangu labda nimpe tuzo ya malaya pale. Achukue na kikombe chake kabisa vizuri leo. Yule bana ni malaya hodari. Yaani kama kuna demu ya date na Munta, hapo mama.
Kachapwa.
Kachapa.
Kabisa. Mwanangu unampa tuzo gani Munta?
Mwanangu najua unajua. Mimi hapa nalala sana ndani lakini wewe mchana huonekani kaka. Kama aliens.
Kwa hiyo
Uwe unatoka hata nje mchana anko. Wewe usiku tu baba, wewe usiku tu.
huo unatoka.
Oya.
Oa, saluti bwana, nikimaliza kutoka Mtoni Kijichi. Kijichi Icon, Msela na Mapenzi.
Sikia sasa nikwambie. Sasa hivi anakuja kama msela mapenzi. Sikia sasa nikwambie, vipi umewachia watoto maana Mbwido naye kwa analilia lilia, umemwachia umekaje?
Mimi ndo singeli designer, naamua singeli sasa hivi iende kwa style hii, iende kwa style hii, wewe imba hivi, wewe imba hivi, wewe imba hivi. Nimemaliza.
Mwanangu sioni sasa hivi pia zile challenge za vituko fulani hivi za kwenye singeli singeli. Kuna watu walikuja umeacha.
Oh, lete hiyo naijua, lete, sogeza hapo, lete. Lete. Lete.
Atakutuchapa. Oya leo sio poa leo kazi ipo. Ngoja atuchape.
Wakiiona hiyo naijua wenyewe.
Wakiona tu.
Wakiiona tunajua mkiiona hii tu.
Hiyo lipateje hiyo mwanangu Jizo Sound hiyo?
Tupo pale pale, tupo pale. Sadaka tu unatoa 300 alafu unasubiri sagodi ya kubariki nyumba.
Ai.
Tuko pale pale.
Pale pale tunakusubiri.
We mtoto wa kiume chipsi tu, alafu unatia mitomato. Kama kuna siku utampa mimba mama mtu wako, tuko pale pale.
Ai. Oa. Wewe ulipateje mwanangu?
Wanaijua hii.
Au imekuja kwaje?
Eh bana, kwanza na ndio maana nakwambia kila siku bro. Mimi ni singeli designer.
Sijaona
Mimi ni singeli.
designer
Vitu ninavyomiliki mimi ni vitu ambavyo wanamiliki wakubwa.
kabisa. Official jue brand kubwa sasa hivi TZ na nje kabisa.
Tofauti. Hii ni Jizo Sound.
Jizo Sound.
Hii Jizo Sound. Mnamuona Mario kila nyimbo yake mpya sasa hivi anaiweka ile redio. Kila nyimbo yake Mario anaiweka. Niambie msanii gani wa singeli umemwona na redio kama hii?
Sijaona baba, sijaona. Siwe mnafiki, siwe mnafiki.
Basi redio inauzwa
Au uliona wapi? Comment hapo ulimuona nani mwenye radio kama hii tofauti na Stizo?
hapana zaidi yangu.
Inauza shilingi ngapi ile radio?
Ile redio inauzwa 1,300,000. Najua msanii wa singeli ni ngumu sana kutoa hiyo hela.
Bwana.
Na mimi sikuinunua bro.
Ilikuwaje?
Zawadi. Yeah.
Zawadi kwa bosi mwenye Jizo.
Majizo mwenyewe. Jizo mwenyewe bana alitoa bless zake, mdogo wangu unapambana sana.
Kabisa.
Au sio? Naona sana vitu. Chukua hiki kifaa kitakusaidia kwenye kazi zako.
Radio itakusaidia ile kazi zako.
Basi ndio maana mnaiona hapa. Yaani nikifungulia ni sabufa tena kaka.
Bwana, noma sana. Nipe kidogo basi nije kibao chochote ambacho ile hata freestyle. Sio si unajua mimi naye ile msela na mapenzi japo sijavaa.
Nasema nimpe vibao.
Sio vibao hivyo.
Ndio.
Nipe naniliwa hadi melody kali kali blaza.
Ah, ndugu yangu, bwana nini?
Utaniua. Mashabiki tuchape bwana kitu kikali.
Watu wanataka tusheti mwanangu tuondoke.
Kidogo tu ndugu yangu.
Oya.
Kidogo blaza, kidogo.
Kaka,
Oya, kwa heshima yangu ngoja, kwa
Kidogo kwa heshima
subiri sasa, subiri, subiri.
heshima sawa.
Hivi ndio vitu ambavyo hata kwenye birthday unikuti, mambo kama haya.
Sawa, sikiliza,
Si basi kitu
Hasa watu watakuwa na hamu na mimi ipi?
sikiliza basi. Sikiliza, kaa kaa kaa. Oya, huyu mimi namjua bwana, ngimbuli lake kibao.
kidogo tu.
Mtu mzima asikiliza, waimbie ujumbe wako mpya ambao unataka kupeleka mjini sasa hivi. Kidogo tu kwa heshima.
Kidogo tu kwa heshima ndugu yangu.
Kwa heshima.
Na hii kwa heshima yako Dante Tozo.
Ya za kiutu mwanangu.
Saluti. Singekuwepo singekwanza. Twende baba.
Kibao.
Kweli niwe naelekeza vizuri.
Yaani jitahidi kufafanua unaomba kwa sababu kaniambia naomba kibao.
Naomba kibao. Basi. Maisha kwa na wasiwasi. Nipe kaka.
Okay. Kama kawaida msalama mapenzi au sio?
Ujumbe.
Sikujua mapenzi kama ukipenda ndo inakuwa hivi.
Ai.
Da, na kama mapenzi matamu da, sambona mimi nakuwa chizi. Mtu nampenda vizuri tu, ye kichwani hana kona king'ang'anizi. Au ndozi mwili kujualo linakura halikumalizi. Sikia nini?
Ai.
Wakati mina fosi kujenga fula, kumbe mwenzangu anafosi kuibomoa.
Kula. Kuibomoa.
Ama mazuri yangu hajayaona, ndo maana ananikomoa.
Aya.
Na licha ya yote minavyojituma, si twende mbele, anafosi turudi nyuma.
Turudi nyuma.
Ni mtu gani ambaye hana huruma, anavyofanya?
Huruma.
Nashukuru
Acha.
Alikuwa nipo
Noma.
umenifunza
Ai.
tushaandika.
maumivu nayonipa, wenda nitapata wa kuniuguza.
Nipa. Acha.
We sikia we.
Metalia.
Ai, ai.
Oi bwana, noma sana. Wewe ligoma ndo linatoka hapa, linakaribia kutoka, ni goma ambalo lipo njiani kwa sasa hivi ni goma hili bwana, au sio bwana?
Yeah.
Kwa wewe bwana, kuwa makini na Stizo.
Kabisa.
Muda wote ile goma lina remix, lina collab, maana kazi zako sasa hivi ni za moto. Yaani unaweza tukaona clip ina trend peke yako, lakini chuma kinachokuja collab, watu wamekaa na waumiza.